Mikono yako miwili juu. Bwana anasema katika neno lake, ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, ni mawazo mema ya amani, wala sio ya mabaya, ya kukupa tumaini na ushindi katika siku zako za mwisho. Na kama alivyomwambia Yeremia, leo hii nitakufanya wewe kuwa mji wenye boma, nitakufanya kuwa nguzo ya chuma na ukuta wa shaba mbele ya watu hawa wote na mbele ya wafalme wa nchi hii, nao watashindana nawe, lakini hawatakushinda. Mchana wa leo ninamwona Bwana amenyoosha mkono wake ili akutetee. Bwana amenyoosha mkono wake ili akupiganie. Bwana amenyoosha mkono wake ili akushindie. Amepeleka malaika wake ili wakutoe katika gereza la adui zako ambalo wamekufunga kwa hila. Kama alivyopeleka malaika kumtoa Shadraka, Meshaki na Abednego katika moto wa Nebukadneza, ndivyo atakavyokutoa wewe katika moto wa majaribu yako, katika moto wa mateso yako, katika moto wa magonjwa yako, katika moto wa umaskini wako, katika moto. Kila kinachosimama mbele yako kukuzuia kama mlango wa gereza, yeye Bwana aliyepeleka malaika kumtoa Petro katika gereza aifungue milango ya gereza la kiroho ambalo adui amekufunga kwa hila, ili kuzuia usipenye, ili kuzuia usipige hatua. Chochote kilichowekwa kama mlango wa gereza, ninamwomba Bwana wa majeshi saa hii, aliyepeleka yule malaika aliyemtoa Petro katika gereza la Herode, akutoe na wewe leo, akuondoe katika sehemu uliyozuiliwa leo. Wewe ambaye upo kwenye gereza, adui amekuzuia, huna uwezo wa kusoma Biblia, huna uhuru wa kusoma neno la Mungu, huna uhuru wa maombi. Maombi yamekuwa ni kikwazo, unakutana na ugumu mkubwa sana kwenye kipengele cha maombi. Maombi ya mchana wa leo yanapeleka malaika wa Bwana ili akutoe kwenye hicho kifungo kinachokufanya ushindwe kuwa msomaji wa Biblia, kinachokufanya ushindwe kuwa mwombaji, kinachokufanya ushindwe kuwa mhudhuriaji mwaminifu wa ibada, hicho kifungo kinachokufanya ushindwe kuwa mtoaji mwaminifu wa zaka, hicho kifungo kinaondolewa leo. Kama Bwana alivyosikia maombi na kilio cha Samsoni aliyekuwa amejisababishia kufungwa na adui zake kwa sababu ya dhambi na makosa yake, Bwana yaone tena machozi yako leo. Hata kama ulikuwa umetenda dhambi, Bwana achilie rehema, akusamehe leo, akutie tena nguvu ya kutoka katika mikono ya adui zako, ya kutoka katika mikono ya tamaa, ya kutoka katika vifungo vya dhambi. Bwana akusaidie nguvu ya kushinda yale yanayokushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye adui amekufunga, amezuia milango yako yote ya kufanikiwa kiuchumi, sasa unaishi kwa mateso, unaishi kwa tabu. Bwana asikie tena machozi yako, akione tena kilio chako, akukomboe tena, akusaidie tena. Wewe unayekutana na ugumu kiroho, unakutana na uzito katika ulimwengu wa roho, umezungukwa na maadui wa kiroho ambao wanafanya kila jitihada kukudidimiza na kukurudisha nyuma. Bwana apeleke msaada wake saa hii. Popote pale ulipo, utiwe nguvu, utiwe nguvu ya kuendelea mbele, upewe kibali cha kusonga mbele, upewe mpenyo wa kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho iliyotumwa na shetani ili kukuzuia na kukublock usiendelee mbele, hiyo roho iharibiwe, hiyo roho ikemewe, hiyo roho iangushwe. Bwana apeleke malaika wake aifuatie kwa upanga wake mkali, aiangushe na akupe njia iliyo wazi mbele yako, na akupe mlango uliofunguliwa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho chafu inayofuatilia maisha yako iangushwe saa hii mchana wa leo katika damu na katika jina la Yesu. Wewe ambaye adui anakufuatilia kwa mauti, kwa sababu mojawapo ya agenda ya shetani ni kuhakikisha kwamba hauishi. Bwana apeleke mkono wake sasa uwe salama.
Huo ugonjwa unaotishia uhai wako, Bwana auondoe katika mwili wako. Bwana auondoe katika tumbo lako. Bwana auondoe katika kifua chako. Bwana auondoe katika mgongo wako. Bwana auondoe katika moyo wako. Bwana auondoe katika mishipa yako. Bwana auondoe huo ugonjwa katika damu yako. Auondoe katika nyama yako. Huo ugonjwa uondoe katika ufahamu wako. Bwana akupe kushinda na kukuongezea siku za kuishi. Mkono wa Bwana ambao sio mfupi unyooshwe hapo ulipo, ukuguse, ufunguliwe, uwe mzima. Wewe ambaye adui ametengeneza chuma katika anga lako, unaomba lakini unaona maombi hayaendi. Bwana Mungu wa neema aliyemsaidia Danieli kwa msaada wa malaika Mikaeli na malaika Gabrieli, Bwana akusaidie kwa kupigana kwa kutumia malaika wake, ili anga lako likapate mpenyo tena, anga lako likapate wepesi tena, anga lako likapate kibali tena, maombi yako yakapate mpenyo tena, maombi yako yakapate kupita tena, maombi yako yakawe mepesi tena. Bwana akufanyie wepesi katika anga lako. Hayo makano yote ya simba anayetafuta kukumeza, Bwana apeleke malaika ayazime, ayafunge, ayazibe, ayashone. Uwe salama katika biashara yako, uwe salama katika kazi yako, uwe salama katika ndoa yako, uwe salama kwa watoto wako, uwe salama katika mipango yako, uwe salama katika afya yako. Pokea kuwa salama, pokea kuwa salama, pokea kuwa salama, pokea kuwa salama. Bwana kaifanye biashara yako kuwa salama. Bwana kaifanye kazi yako kuwa salama. Bwana kafanye mipango yako kuwa salama. Bwana kafanye kutimizwa kwa malengo yako. Bwana ufanye wokovu wako kuwa salama. Nasema ufanye wokovu wako kuwa salama. Akupe wokovu imara, akupe wokovu usioyumba, akupe wokovu usiolegea, akupe wokovu usiorudi nyuma. Bwana akufanye kuwa imara katika huduma yako, karama na kipawa chako kiwe imara, ukamtumikia Bwana na upate faida na thawabu. Bwana ayafanye majibu ya maombi yako yaliyocheleweshwa kukufikia kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Yale maombi na majibu yaliyocheleweshwa, Bwana apeleke malaika wake wayafikishe kwako kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.